Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole bwana ameamua kutia neno kuhusiana na video ambayo inamuonesha Alikiba akiwa na huyu mrembo Baby Sherry. Mwanamke ambaye bwana kwa sasa hivi Alikiba ndio yupo naye katika mahusiano. Kwa hivi ambavyo vinaonekana mahaba ambao wanapeana. So yeah, Alikiba sasa hivi anatulia hapo na unaambiwa za ndani kabisa ni kwamba Alikiba kamuhonga huyu mwanamke IST. Unaona bwana, kamuhonga IST na yuko mbioni kuhonga nyumba. Kumnunulia kabisa nyumba. Unaona bwana, huyu mwanamke. Hivyo vyote unaambiwa ni kwa sababu ya mauno ya huyu mwanamke alionayo kitandani. Lakini pia sio kitandani tu, kwenye mavideo mbalimbali, kwenye ile ngoma yake ya Alikiba ya So Hot, ukiangalia mle watu wanasema katika wanawake wote ambao wamecheza mle, huyu mwanamke ndo ametia fola. Yani mauno ambayo ameyaonesha mle si ya mchezo ise. Juma Lokole bwana amekuja na kupost hiyo video na kuja na kusema kwamba penzi paja. Anasema kwamba huku jamani, mimi nachoka mwenzenu, penzi paja au ndo penzi jipya. Anasema kwamba oh, au basi jamani wachene tu ni nyamaza, kweke emoji ya kulia. Kwa sababu kwamba Amina yule hata ukimwangalia tu unajua kabisa ni mwanamke wa kuoa. Hao wengine betri zao zimeshavimba. Anasema ni swala la muda tu. Yakaja akasema kwamba kabisa ni swala la muda tu. Kwa sababu kwamba Amina tunapenda sana Team Kiba. Tunampenda sana Team Kiba. Sema muda wote yupo Kenya. Anasema kwamba na unajua kabisa bosi wetu Kiba ana upwiru muda wote. Yakaja akasema ni kweli lakini mjeuri sana. Kama alicomment akisema waheshimiane, unafikiri Kiba atafanya nini? Yakaja akasema kwamba wameachana na yupo na Fally Ipupa. Muda tu ukiingia kwenye Insta story ya Amina anaposti sana na hataki kusikia habari za Alikiba. Sema alichokikosea, unaachana na msanii unakuwa na msanii, tabu kwelikweli, na tabu iko pale pale. So huyu hapa anasema kwamba Amina yuko na Fally Ipupa. Ndo mimi nasikia leo haya mapya kabisa haya. Yakaja akasema kwamba watawezana na huyo Fally Ipupa kweli? Wacha nicheke mie. Anasema kwamba atataka kukaa tu Kenya kwamba atataka kukaa tu Kenya ila wanawake bwana kushindana na wanaume tuache. Yakaja akasema pia kwamba heri shetani tumjue, kwamba heri shetani tumjue simba kuliko malaika tusiyemjua. Mwingine pia akaja akasema yani hadi leo sijapata jibu kamili kwa nini hawa wanaume hawawezi kabisa kutulia na wake zao maisha yao yote. Akaja akasema kwamba wanataka vyote na wanawake, kwamba eti wanataka vyote vya wanawake. Akaja akasema kwamba anasema kwamba of course why not, na ninajua kabisa kupenda ni vile sijapata tu, Mungu hajani bless wa kwangu. Anasema kwamba kila siku mimi ni wa kuumizwa tu, lakini nikipata mwanamke wa kutulia naye natulia. Kwa sababu kwamba mimi naomba jamani mniitie shoga yangu Nifa, najua atakuwa yupo dukani. Akaja akasema yule ana nguvu, aliliwa akaachwa kweupe. Kwa sababu kwamba mara 100 angebaki tu na Ochu. Anasema kwamba huku ameatimba kaliwa kaachwa, Kingi yupo na mali safi, body kinanda, sio makalio kama uvimbe. Akaja akasema wanaume ni dogi. Anasema kwamba komenti yangu iachwe nitaua mtu. Akaja akasema kwamba Alikiba ni kama dishi la zuku tu. Unaweza kuwa umetulia hapo, ukija upepo tu linajibadilisha chali. Huyu akaja akasema kwamba huyu si alisemaga hataki mambo ya kiki, leo imekuwaje tena na mcheza dansi wake wa TikTok. Da, wasanii bwana mna mambo kweli kweli. Anasema kwamba mnaoa ili kuwatesa wake zenu, si ndivyo? Na nyie wake wenyewe kuwapenda wasanii muolewe nao muache, maana hawa haya maumivu sio ya Panadol, ni ya Oxadon. Hii ni inaitwa Oxycodone. Oxycodone, sijui ndio hivyo. Yakaja akasema inasikitisha sana ise. Anasema kwamba bustani ulevi, pole sana baby mama, mabebi mama wote. Yakaja akasema kwamba mke gani aishi Kenya, mume anaishi Tanzania? Mbona alipokuwa anaishi naye haya yote hayakuwepo? Alafu kinachomponza ujeuri wake wa kuendeshwa na miamko ya mitandao. Mume kaulizwa kuhusu kuachana kwao. Kajibu nina ndoa. Kakimbilia kumjibu na kumuita takataka. Anasema kwamba yeye si kataka kufurahisha umati wa Instagram, ngoja na yeye pia afurahishwe, talaka hapewi na matukio juu. Maumivu yake hata anywe konyagi jaba zima haitamkolea, ataendelea kuona matukio tu. Wakenya wanajifanya wajanja sana, hawajui wajuaje sana. Sasa akakutana na toto la Samia tokea Kariakoo. Hapo akipewa talaka ataanza kudai mali wagawane. Kiba sio mjinga, umemuona Tanasha Donna Oketch? Mwenzio alijitoa ujuaji, Simba la Masimba Dangote akamwambia hunijui. Anasema wewe si huyo, kajishusha kwamba Simba la Masimba Dangote akamwambia hunijui wewe si huyo, kajishusha mwenyewe. Maisha anakwenda, mwenzie aliingia mpaka kwenye depression. Amina ajipange, maana hakuna rangi ataacha kuiona. Hawa wasanii wetu wawaachie wenyewe tu. Anasema kina Kajala ndo wanawamudu na sio watu kutoka nje ya taifa. Akaja akasema kwamba kweli kuna wanawake wavumilivu sana. Yaani hii chombo yake King Kiba tangia before hajamuoa Amina mpaka sasa wameachana, bado wako wote. Akaja akasema yani chombo ni ya kitambo sana na ni mvumilivu kweli kweli, mtoto wa watu, na kipigo kanachezeaga kila siku. Akaja akasema Kiba kumbe mpigaji kumbe, kwa sababu kwamba mambo ya mahaba yao sio kipigo cha mbwa koko, ni kipigo cha kimahaba zaidi. Kipigo ni kipigo tu bwana, hakuna kipigo cha kimahaba zaidi. Hakuna kipigo cha mbwa koko, kipigo ni kipigo tu. Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.